Kwa kunikaribisha vyema.
We give honor to our pastor
Tunapea heshima mchungaji wetu
and our general secretary
na katibu mkuu pia
and all of our ministering brethren here in Life Tabernacle.
na watumishi wote kanisani hili la Hema Iliyo Hai.
We thank God for this church.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya kanisa hili.
Amen.
Amen.
The church has been, words cannot express what a blessing the church has been to myself and my family.
Sijui nitasema na maneno gani vile hili kanisa limekuwa la baraka kwangu na jamii yangu.
I can easily say,
Kwa urahisi naweza sema
if it weren't for the church,
kama haingekuwa ni kwa ajili ya kanisa,
we would be lost today.
tungekuwa tumepotea siku ya leo.
Amen?
Amen.
So I thank God for this church.
So tunashukuru Mungu kwa ajili ya kanisa hili.
I want to turn your attention before any further. Brother Joseph was, I think, giving us some warning about time.
Ndugu Yusufu alikuwa anatupatia onyo kuhusu wakati,
And he didn't call my name.
na hakuitaja jina langu,
But he might as well just put my name right at the front.
lakini labda anaweka jina langu pale.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Because anybody knows me, you know I love to preach long.
Je, kuna mtu ananijua? Ninapenda kuhubiri muda mrefu,
Amen. But I'm learning from our bishop.
lakini ninajifundisha kutoka kwa askofu wetu.
Okay, this is some of our time right now. God bless you.
Mungu akubariki.
Amen. Turn in your Bible
Tugeukie katika Biblia zetu
to the book of St. Luke.
kitabu cha Luka.
And I didn't know that what Brother Joseph was going to be telling us.
Sikujua kwamba kile mchungaji Yusufu alikuwa anatuelezea,
But I guess the Lord knew.
lakini najua Mungu alikuwa anajua.
So he gave me a very brief passage of scripture to read here
So akanipa andiko fupi sana la kusoma
as my main text.
kama ni somo langu maalum.
Luke chapter 17.
Luka 17.
Maybe one of the shortest verses
Labda hii ndio fupi sana ya andiko katika Biblia zetu.
in our Bible. Verse 32.
Luka 17:32.
Luke 17 verse 32 says, Remember Lot's wife.
Kumbuka mke wa Lutu.
Hallelujah.
Amen.
Let's all say that.
Tuseme wote hivyo.
Amen.
Mkumbukeni mkewe Lutu.
In other words, don't forget Lot's wife.
Kwa maneno zingine, msimsahau mke wa Lutu.
You may be seated.
Mnaweza keti.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
The longer I live and the more I see what I see around me,
Jinsi ninavyoishi na kile ninaona,
I cannot help but be thinking
siwezi kuwa nafikiria
of the coming of the Lord.
kuja kwa Yesu Kristo.
Amen?
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
The scripture says we are living in the end of this age or the end of this world.
Biblia inasema tunaishia nyakati za mwisho.
It did not say that about Abraham or any of the patriarchs or any of the generations before us.
Hakusema kuhusu Abrahamu ama kizazi kingine mbele yetu.
So we know a fact we are living in the last days.
Kwa ukweli tunajua tunaishia katika nyakati za mwisho.
That is the closing days of time before the coming of the Lord.
Hii ni siku za kuishia kabla Yesu Kristo arudi,
And the end of this world as we know it.
na mwisho wa dunia hii kama tunavyojua.
So if anybody needs to be careful,
Kama kuna mtu anataka kuwa mwangalifu hapa, inafaa kuwa ni sisi.
it needs to be us. Amen?
Amen.
And I'm, of course, I know I'm preaching to a mixed congregation.
Na ninajua ninahubiria watu ambao tumekusanyika wengi.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me see the hands of those of you who have obeyed Acts 2:38.
Wacha nione kwa mkono wenye wametii Mitume 2:38.
Praise God.
Amen.
Thank God for all of those hands.
Asante kwa ajili ya mikono hiyo.
Amen.
Amen.
If you have never obeyed that scripture,
Kama hujaitii hiyo andiko,
and I do hope we are all being honest this morning,
na ninafikiria sisi wote tu haki mbele asubuhi ya leo, nataka nikutie moyo
I would encourage you to find that scripture,
utafute hilo andiko, uisome
to read it, and then to obey it.
na pia uitii.
It said simply, when the apostles were asked what should they do,
Inasema kwa urahisi, wakati mitume waliulizwa tutendeje,
in the very beginning of this church age,
mahali hii kanisa ilianzia,
their response was,
mwitikio ilikuwa tubu.
repent. Amen.
Amen.
Can everybody say amen?
Mtu aseme amen.
God commands all men everywhere to repent.
Mungu anaamulisha mwanadamu mahali popote alipo atubu.
So regardless of your background,
So haijalishi msingi wako ni mgani
your religious denomination,
ama dini yako ni gani.
hallelujah, we are all commanded to repent
Haleluya. Sisi wote tumeamulishwa kutubu
because we are living in the end of time.
kwa sababu tunaishia nyakati za mwisho.
Hallelujah.
Amen.
If you remember the forerunner of Jesus Christ,
Kama ungekumbuka kuja kwa Yesu Kristo, Yohana Mbatizaji.
John the Baptist, John came with one message,
Yohana alikuja na ujumbe mmoja,
and that was the message of repentance.
na hiyo ilikuwa ni ujumbe wa toba.
Hallelujah.
Amen.
He told people, don't even think about the fact that he was preaching to Jews, but he said, don't think about the fact that you are ancestors of Abraham.
Alikuwa anahubiria Wayahudi na akawaambia, msifikirie kuhusu mababu zenyu na walioaga kitambo.
Hallelujah.
Amen.
In other words, your genealogy, your background can't help you.
Uzazi ama kizazi chako ama mahali umetoka haiwezi kukusaidia.
Hallelujah.
Amen.
He put it this way.
Alikaweka hivi,
He said the axe is at the foot of the tree.
akasema pale katika chini ya mti, panga iko pale chini ya mti,
And any tree that does not bring forth fruit
wale ambao hawatazaa matunda
is going to be cut down.
watakatwa.
Hallelujah.
Haleluya.
And he was the forerunner of Jesus Christ.
Na alikuwa anatayarisha njia ya Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Was said to be by Jesus the greatest of all prophets.
Alitumwa kama mnabii wa wanabii wote wakubwa wote,
And of course that was so because he was coming before the God of the prophets,
na alikuwa anakuja mbele ya Mungu ya manabii ambaye alikuwa ni Yesu Kristo.
which was Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
So the apostle said, repent.
Mitume wakamwambia tubuni,
Jesus also said, except you repent, you're going to perish.
na Yesu akasema ila tu tubu utaangamia.
Repentance means to turn from sin.
Toba inamaanisha kugeuka kutoka kwa dhambi.
Hallelujah.
Amen.
That's not hard to understand.
Hiyo si ngumu sana kuelewa.
If I'm doing anything contrary to the word of God,
Kama ninafanya kinyume na neno la Mungu,
anything that God is not pleased with,
chochote ambayo Mungu hafurahii kwayo, na nafaa nitubu.
I need to repent. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hallelujah. I was telling the Bible school class
Amen. Alikuwa anaambia wanafunzi wa shule la Biblia juzi tu,
recently that when I was younger,
wakati nilikuwa mchanga,
I found myself in a situation
nilijipata katika hali
where I told one lie,
nikasema uongo mmoja,
and after that I kept lying
na baada ya huo uongo mmoja nikaendelea kudanganya ili nijaribu kufunika ile uongo ya kwanza.
to try and cover up for that one lie. So I became a liar.
Sasa nikawa mdanganyifu.
Thank God.
Nashukuru Mungu na rehema zake, nikasikia ujumbe wa Yesu.
Hallelujah. In His mercy, I heard the gospel. Hallelujah.
Amen.
And I repented.
Na nikatubu.
And later on I read in the scriptures,
Na baadaye nikasoma katika maandiko, katika kitabu cha Ufunuo, kwamba wadanganyifu wote
in the book of Revelation, that all liars shall find themselves in the lake of fire.
watajipata katika ziwa la moto.
So some people think, oh, lying is not a big thing.
So hizi ulikuwa unafikiria kudanganya si kosa kubwa,
But if you and I find ourselves as liars,
lakini kama mimi na wewe tungejipata tu wadanganyifu,
we're going to spend eternity in a lake of fire.
tunaenda kutumikia umilele katika ziwa la moto.
How much more any other sin?
Ni wangapi hapa washai fanya dhambi?
So the apostle said, repent
Mtume akasema tubuni
and be Baptize every one of you.
Na mbatizwe kila mmoja wenu, si wachache wenu, lakini si nyinyi watu wa Kipentekote.
Not some of you, not you Pentecostal people. He said, every one of you,
Akasema kila mmoja wenu katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
in the name of Jesus Christ, for the remission of sin. So thank God for the hands that went up a while ago.
Ninashukuru Mungu kwa ajili ya mikono,
But every one of us in this place
lakini kila mmoja wetu katika mahali hapa lazima tutubu na tubatizwe katika jina la Yesu kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
must repent and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sin. Or as Jesus said, we will be damned.
Na Yesu akasema tutakuwa tumemaliza.
I didn't say that.
Mimi sikusema hivyo, askofu hakusema hivyo,
Bishop didn't say that. United Pentecostal Church didn't say that.
UPC haikusema hivyo, Yesu alisema.
Jesus said it. Hallelujah.
Haleluya.
But they didn't stop here.
Lakini haikumalizia pale, na akasema na
They said, and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu
For the promise of God is unto you.
kwa ajili ya ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenyu.
It's to your children. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. I said it's for your children.
Haleluya. Nikasema ni kwa ajili ya watoto wenyu.
I have seen even recently,
Nimeona hii hivi karibuni
some of our children were filled with the Holy Ghost, speaking with tongues.
watoto wetu wengine wamejazwa na Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha.
Hallelujah.
Amen.
And they refuse
Na wanakataa kukataa hao watoto wabatizwe.
to let those children be baptized. God is going to hold us accountable.
Mungu atatushika.
Hallelujah.
Amen.
Because Jesus said, allow the children to come to me.
Kwa sababu Yesu alisema, wachilieni watoto waje kwangu.
Hallelujah.
Amen.
For such is the kingdom of God.
Kwa ajili ufalme wa Mungu ni kama huo.
So even children are accountable.
Kwa hivyo hata watoto wanahesabika,
And nobody can receive the Holy Ghost unless they repent.
na hakuna mtu mwenye anaweza pokea Roho Mtakatifu ila atubu.
So when a child is filled with the Holy Ghost,
Kwa hivyo wakati mtoto amejazwa na Roho Mtakatifu, hiyo inamaanisha ametubu.
that means they have repented. And that's why God filled them.
Na ndio maana Mungu amemjaza, kwa sababu Mungu alisema
For what God is saying, this child is going to be held accountable
huyu mtoto atahesabika kwa ajili ya dhambi zao, anafaa abatizwe katika jina la Yesu kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
for their sins. So they need to be baptized in Jesus' name for the remission of their sins. And if you stop them,
Na mwenye unawakataza,
God is going to hold you guilty,
Mungu atakuhesabia makosa, lakini wewe hautawaacha.
but he's not going to excuse them. Hallelujah.
Amen. Hawataacha.
Hallelujah.
Amen.
So I want to say to our parents here,
Nataka niambie wazazi wetu hapa, unaweza sema wako wachanga sana,
you might say they are too young, but God said they are ready.
lakini Mungu anasema wako tayari na lazima wajibike kwa ajili ya dhambi zao.
And they'll have to answer for their sin. Hallelujah.
Amen.
Praise God. Amen.
Amen.
But I said all that to say,
Lakini nasema hayo yote, hiyo ndio maana
that's why we have obeyed Acts 2:38.
lazima tutii Matendo ya Mitume 2:38.
We believe the word of God.
Tunaamini neno la Mungu.
The scripture said, if any man hath not the Spirit of Christ,
Biblia inasema kama hakuna mtu mwenye ako na roho wa Kristo, wewe si wake.
you don't belong to him. Is that Bible?
Sio ni Biblia?
So if I have repented, I've been baptized,
Kama nimetubu na nimebatizwa,
but I sit in my pew every day,
lakini ninaketi pale kwenye kiti changu kila siku,
and I just come to church and pay my tithe,
ninakuja kanisani, nalipa fungu, ninaimba na ninaabudu,
and sing and worship, but never seek God to fill me with the Holy Ghost,
lakini sijaitafuta Mungu anijaze na Roho.
God is saying you don't belong to him.
Mungu anasema wewe si wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Why am I saying this?
Kwa nini ninasema haya?
Because, brethren, I believe the word of God.
Kwa sababu wapendwa, ninaamini neno la Mungu.
Jesus said, except you are born of water and of the Spirit, you cannot enter the kingdom of God.
Yesu alisema usipozaliwa mara ya pili kwa maji na Roho hautaona ufalme wa mbinguni.
That is the requirement, again, not of United Pentecostal Church, but the requirement of God himself.
Hiyo ndio inahitajika, sio kwa kanisa la UPC tu, lakini kwa kila mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So, I just wanted to be clear.
Sasa nataka niwe wazi hapa.
Honestly, I didn't come specifically to preach today
Kwa hakika sikukuja ili nihubiri leo
to the person who has not obeyed the gospel.
kwa mtu ambaye hajatii Injili.
But if you are here, I do want you to understand you need to obey the gospel.
Lakini kama uko hapa nataka uelewe, lazima utii Injili.
We're glad you're in church today,
Na nafurahia uko kanisani leo.
but coming to church
Lakini kuja kanisani
alone is not going to take you to heaven.
peke yake, kuja kanisani haitakupeleka mbinguni.
Or if you die, you're not going to end up with the Lord Jesus Christ just because you came to church.
Na ukifa hautamalizia kuwa na Yesu Kristo sababu ulikuja tu kanisani.
Hallelujah.
Amen.
You must be born again.
Lazima uzaliwe mara ya pili.
Having said all of that,
Kwa kusema hayo yote,
my question when I read this statement that we read that Jesus said,
swali yangu niliposoma maneno haya, Yesu alisema,
remember Lot's wife.
mkumbukeni mkewe Lutu.
I don't know if anybody here has never heard or know who Lot's wife is. Anybody?
Sijui kama mtu hapa anaelewa ama ashaisikia hadithi ya mkewe Lutu.
And don't be ashamed, don't be afraid.
Wewe usiogope.
How many people have ever heard or read about Lot's wife?
Ni wangapi wamesoma ama wamesikia kuhusu mkewe Lutu? Tuinue mkono juu.
And some hands are still not up, but you still.
Na bado mikono mingine haijainuliwa.
I don't understand sometimes people in church.
Mimi sitaki kuhukumu watu wengine kanisani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
But just in case, let me say this, because Jesus said, remember this lady.
Wacha niseme hivi sababu Yesu alisema mkumbukeni mkewe Lutu.
So in the short time I have left,
Kwa muda mchache ambayo nimebakia nayo,
let me just remind us who Lot's wife was.
wacha niwakumbushe mkewe Lutu alikuwa ni nani.
Who was Lot's wife?
Mkewe Lutu alikuwa ni nani?
So why should I remember her?
Kwa nini nimkumbuke yeye?
Hallelujah.
Haleluya.
Lot's wife obviously was the wife of Lot.
Mkewe Lutu, kwa uhakika alikuwa ni mkewe Lutu.
Hallelujah.
Amen.
As far as I know, I've never even found her name. You know her name,
Jinsi ninavyojua sijaipata jina yake mahali popote.
You know her name, Brother Joseph Bible scholar?
Pastor Yusuf, unajua mkewe Lutu jina lake?
You know her name? I've never found it in the scripture.
Sijaipata jina lake.
The only reason we know of her is because of Lot.
Sababu pekee tunamjua ni sababu ya Lutu.
She was known as Lot's wife.
Alijulikana kama mkewe Lutu.
And the Bible tells us, therefore, to get to know who she was.
Na Biblia inatuambia tujue yeye alikuwa ni nani.
The Bible says Lot was a righteous man.
Biblia inasema Lutu alikuwa mtu mwenye haki.
We know the scripture says he was the nephew of Abraham.
Kwa maandiko mengine ilikuwa inasema alipewa jina kwa Abrahamu.
And Abraham was the father of the faithful.
Na Abrahamu alikuwa ni baba wa waaminio.
Abraham was said to be the friend of God.
Na Ibrahimu alijulikana kama rafiki ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So this lady,
Kwa hivyo huyu mwanadada
we know she was, we don't know her name,
tunajua na hatujui jina lake,
but we know she was the wife of a righteous man.
lakini tunajua alikuwa mke wa mtu mwenye haki.
Hallelujah.
Haleluya.
She was married to a righteous man.
Alikuwa ameolewa kwa mtu mwenye haki.
From the story, again, you may have to go and read it for yourself.
Kwa hadithi la mara nyingine uende ujisomee mwenyewe,
You will find it in Genesis 19, the account.
utapata katika Mwanzo 19.
But don't bother do it right now. You need to do it when you go home.
Usifanye hivi sasa.
I'm just going to tell you briefly because of the time.
Nitakwambia kila kitu sababu ya wakati.
So she was the wife of a righteous man.
Alikuwa mke wa mtu mwenye haki.
This lady who Jesus said we must remember her.
Huyu mwanamke ambaye Yesu anatuambia tumkumbuke
That's why I asked if you know who she is.
ni kwa sababu hatujui yeye alikuwa ni nani.
Because in order to remember her,
Kwa sababu inafaa tumkumbuke,
you have to have heard or read about her.
lazima uwe umesoma ama umesikia kuhusu yeye.
So number one,
Namba ya kwanza,
she was the wife of a righteous man.
alikuwa ni mke wa mtu mwenye haki,
And no doubt, because of that, we would imagine she was a righteous woman.
na hakuna shaka kwa ajili hayo alikuwa ni mwanamke mwenye haki.
Hallelujah.
Amen.
Amen. The Bible tells us If you read the account in Genesis 19,
Biblia inatuambia Ukisoma Mwanzo 19
that this lady
kwamba huyu mwanadada
had a very special experience.
alikuwa na ujuzi maalum,
She entertained angels
alikuwa anaburudisha malaika katika boma lake.
in her home. Has anybody here ever entertained angels?
Je, kuna mtu hapa ameshaburudisha malaika?
Fixed dinner for them?
Anawatayarishia chakula cha jioni?
Hallelujah.
Amen.
I've never had that experience.
Mimi sijai kuwa na ujuzi huo.
This lady did that.
Huyu mwanadada alifanya vile.
She actually had two angels visit her home,
Alikuwa na malaika wawili walikuwa wanamtembelea kwa nyumba lake, kwa ambayo ilikuwa pale Sodomu, mahali aliishi.
which was in Sodom. That's where she lived. Amen.
Amen.
But the scripture tells us she entertained angels in her home.
Lakini Biblia inatuambia aliburudisha malaika kwa nyumba lake.
But those angels had come on a mission.
Lakini wale malaika walikuwa wamekuja kwa ajili ya lengo fulani.
God had sent them to Sodom
Mungu alikuwa amewatuma pale Sodomu
because of the report that was coming as far as the sinfulness of the city.
kwa ajili ya ripoti ambayo alikuwa anapokea ya utenda uovu pale kwa ile mji.
And it was while these angels was in our home,
Na ni kwa sababu hiyo wale malaika walikuwa kwa nyumba yake.
the Bible said just before they were about to retire,
Biblia inasema walikuwa tu karibu kumaliza kazi.
the wickedness of Sodom began to be manifested.
Uovu wa Sodomu na Gomora ilikuwa inajulikana.
It said the men of Sodom,
Akasema wanadamu wa pale Sodomu
having maybe seen these angels go into Lot's home,
wakiwa wakiona hawa malaika wakienda katika nyumba ya Lutu,
these men, hallelujah, they came and said, those men that you entertained in tonight,
hawa wanadamu, amen, akasema wale wanaume unaoburudisha pale kwa nyumba lako
bring them out to us. Bring them out to us.
walete kwetu.
Hallelujah.
Amen.
Why?
Kwa nini?
They said, so the Bible, they said, we want to know them.
Biblia inasema kwa sababu tunataka tuwajue.
They weren't saying they want to meet them.
Biblia inasema tunataka tuwajue, tukutane nao.
That word know is the same word where a man would have sexual intercourse with a woman. That word know.
Ile neno hapana
What they were saying, we want to have sex with these two angels.
inasema walikuwa wanataka kuonana kimwili na malaika wale wawili.
They were homosexual.
Walikuwa wanataka kuonana kimwili.
Hallelujah.
Amen.
Lot tried to stop them.
Lutu alikuwa anajaribu kuwakataza.
Lot knew what there was going on here.
Lutu alikuwa anajua ni nini kinaendelea pale.
So he said, no, no, please, these men are our guests.
Wakasema hapana, hapana, hawa watu ni wageni wetu.
Lot says, I have two daughters who are virgins. I will give them to you.
Lutu akasema niko na bikira wawili nitawapea kwao kwenyu.
Because Lot knew how dangerous these people were.
Kwa sababu Lutu alijua hawa malaika ni nani.
They said, no, we don't want them.
Wakasema hapana, hatuwataki.
We want those two men.
Tunataka wale wanaume wawili.
Hallelujah.
Amen.
Lot tried to stop them.
Lutu alikuwa anajaribu kuwakataza.
You know what they said to Lot?
Unajua walisema nini kwa Lutu?
We are going to do worse to you.
Tutafanya hivyo kwako.
What they were saying, we're going to rape you.
Kwa vile walikuwa wanasema tutaenda kukushika wewe, na wewe utaenda kuwaleta.
And then we're going to get to them. At that time, the angels intervened.
Na kwa wakati huo wale malaika, amen,
Hallelujah. Again, because of time, you can read the story for yourself.
kwa sababu ya wakati, wewe enda ujisomee hii hadithi.
The angels struck those men. They pulled Lot into the house and struck the men with blindness. They couldn't find the door.
Wale malaika wakatoka nje wakapiga wale watu na upofu, hawangeona tena.
And the angels didn't need any more evidence. They said, listen.
Na malaika hawakuwa wanataka ujumbe mwingine,
They said to Lot and his family,
wakasema kwa Lutu na jamii yake, wa mkewe na binti wake wawili.
his wife and two daughters. They said, if you have anybody in this city, anybody else,
Wakamwambia kama uko na mtu mwingine kwa hii mji lazima utoke sasa,
you need to get out now. Because God sent us to destroy this place.
kwa sababu Mungu ametutuma kuangamiza hii mji.
Lot's wife heard this.
Mkewe Lutu akasikia haya.
Lot actually went to some of his sons-in-law in the city, the Bible says.
Lutu akaenda kutafuta vijana wake kule Mjini
to tell them what the angel just said.
kuambia vile malaika amesema.
They said, let us laugh at Lot.
Wakasema wacha tumchekelee Lutu.
Hallelujah.
Amen.
Praise God. So Lot came back home.
Lutu akarejea nyumbani.
Told the angels, they don't want to leave.
Wale malaika hawataki kutoka.
So the angel said, well, you leave,
Malaika wakamwambia lazima utoke kwa sababu tunaenda kuangamiza mji.
because we're going to destroy the city. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Praise God.
Amen.
Series of things happened.
Mambo kadhaa yakatendeka.
The Bible says, believe it or not, Lot and his family, they lingered. Even though they heard what happened, what the angel had to say, they still waited and lingered in that house.
Biblia inasema hata vile Lutu alisikia yeye na jamii yake bado waligoja kuondoka kwa ile nyumbani.
But brethren, this is how much God wants to save us.
Lakini wandugu, hivi ndivyo Mungu anataka kutuokoa.
While they were there lingering, the angel said, okay, you don't want to be saved. I'm going to destroy this place now.
Wakati walikuwa tu pale wakingoja, malaika wakasema hamtaki kuondoka, wacha tuangamize hii mji.
The Bible said the angels grab a hold of Lot and his wife and two daughters.
Biblia ikasema malaika wakashika Lutu mkewe na binti wake wawili na wakawatoa nje ya mji.
And they pulled them out of the city. And they said, now, run for the hill.
Na akasema sasa kimbieni kwenye mlima,
You see that mountain? You run for that mountain.
mkimbilie kwa ile mlima.
And they said, don't look back, because we are going to destroy
Na akasema msirudi, msiangalie nyuma, kwa sababu mnaenda kuangamizwa.
everything in this place.
Kila kitu mahali hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
If you read that, the angels gave them about 4 different warnings.
Ukisoma malaika waliwapatia onyo nne.
Hallelujah.
Haleluya.
And Lot's wife heard
Na mkewe Lutu akasikia,
all of what these angels said and saw what they did to save them.
akaona na akasikia kile hao malaika waliwaambia.
So can I tell you something?
Wacha niwaambie jambo.
Lot's wife was a saved woman.
Mkewe Lutu alikuwa ameokolewa.
God's intention was to save her and her family.
Mungu alikuwa anataka aokoe yeye na jamii yake.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
But brethren, with all of that, the Bible says, when they headed for the mountain,
Lakini wandugu, kwa haya yote Biblia inatuambia wakati walikuwa wanakimbilia kwenye mlima, mkewe Lutu akatazama nyuma.
Lot's wife looked back. It doesn't tell us why,
Haituambii kwa nini.
but we can possibly surmise maybe there were some things she was attached to in Sodom.
Biblia haituambii ni kwa nini, lakini tunaweza fikiria labda kuna mambo alikuwa ameacha nyuma pale Sodomu.
Maybe she was thinking, I'm going to miss this and I'm going to lose this.
Labda alikuwa anafikiria nitaacha hii na nitakosa hii.
But for whatever reason, she disobeyed.
Lakini kwa sababu yoyote hakutii.
She disobeyed the direct command of those angels.
Alikosa kutii na amri ya wale malaika.
And when she looked back,
Na wakati alitazama nyuma,
the judgment of God fell.
hukumu ya Mungu ikaanguka
And she turned into a pillar of salt.
na akawa jiwe la chumvi.
This was the wife of a righteous man
Huyu alikuwa ni mke wa mtu mwenye haki,
who had entertained angels in her house,
mwenye alikuwa anaburudisha malaika kwa nyumba yake,
and at this point was actually saved by the angels.
na huyu alikuwa ameokolewa na malaika,
But because of her disobedience,
lakini kwa sababu ya kutotii,
the judgment of God fell.
hukumu ya Mungu ikaanguka.
Why would Jesus say, remember her?
Kwa nini Mungu anatuambia tumkumbuke?
If you read the context of the scripture,
Kama unasoma maandiko vizuri,
Jesus was saying, as it was in the days of Lot,
kama alikuwa anasema kama ilivyokuwa siku za Lutu, hivyo hivyo itakuwa
so shall it be when the Son of Man comes again.
wakati mwanadamu atakuja.
So can I tell you, church, what I get from this
Wacha niwaambie kanisa, ninachosoma kutoka hapa
is that God is not warning the sinner.
ni kwamba Mungu hapatiani onyo kwa mji,
He's warning the child of God.
anakuja kupatia onyo kwa mwana wa Mungu.
You might be a righteous person.
Labda unaweza kuwa mtu mwenye haki.
Hallelujah.
Amen.
You might have entertained angels unaware.
Labda unaburudisha
Verse 18 says this, for the time is come.
Na 18 inasema hivi,
1 Peter chapter 4,
Petero wa kwanza
verse 17.
4:17.
Hallelujah.
Amen.
If you don't find it, just interpret what I say.
I have it.
Hallelujah.
Amen.
For the time is come
Kwa maana wakati umefika wa hukumu
that judgment must begin at the house of God.
kuanza katika nyumba ya Mungu,
And if it first begin at us,
na itakianza kwetu sisi.
what shall be the end of them that obey not the gospel of God?
Mwisho wa wasiotii injili ya Mungu itakuwaje?
Listen to this, saints of God.
Sikizeni haya.
This is not talking to the sinner out here.
Hii haiongei kwa watu huko nje.
It's talking to us, the church.
Inaongea kuhusu sisi kanisani.
If the righteous scarcely be saved,
Kama mwenye haki ataokoka,
where shall the ungodly and the sinner appear?
yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataokanana wapi?
Let me read that in the New Living Translation.
Wacha tusome kwa andiko lingine.
Let's stand.
Tusimame.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
The New Living Translation said of 1 Peter 4 verse 17,
Petero wa kwanza 4:17.
for the time has come for judgment,
Kwa maana wakati umefika wa hukumu
and it must begin with God's household.
na kuanza katika nyumba ya Mungu.
You hear that, friend?
Unasikia hayo rafiki?
It does not begin with the sinners.
Haianzi na watenda dhambi kule nje.
It says it begins with God's household.
Inasema inaanza na nyumba ya Mungu.
That's the church.
Hiyo ni kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
And if judgment begins with us,
Na ikawa ikianza kwetu sisi,
what terrible fate awaits those who have never obeyed the gospel?
mwisho wasiotii injili ya Mungu itakuwaje?
And also it says, if the righteous are barely saved,
Na pia inasema hivi, naye mwenye haki akiokoka
what will happen
itafanyika aje kwa wale watenda dhambi?
to the godless sinners? I'm here to tell us, Jesus said,
Niko hapa kuambia, Yesu alisema
in respect of his coming,
kwa ajili ya kuja kwake,
he said, remember Lot's wife.
akasema kumbukeni mke wa Lutu.
Hallelujah.
Haleluya.
If there is anything that you and I
Kama kuna jambo lolote kama mimi na wewe
are looking for in this world,
tunatazamia katika ulimwengu huu,
this is a clear word to us.
hii ni neno wazi wazi, lazima tuisahau.
We better forget it. Some of us are patterning the world.
Wengine wetu wanarudisha ulimwengu, wanaiga ulimwengu. Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Yep.
Yes.
You just have to look at us
Lazima ututazame na unaweza ona
and you can see we're not patterning a godly person.
kuiga mtu wa kiungu.
We're not following the scriptures.
Unapofuata maandiko
We're patterning this world.
unaiga ulimwengu.
Because we see people in the world doing certain things.
Unaona watu wa dunia wanafanya mambo fulani, sisi tumeamua tunaweza fanya mambo kama hayo pia.
We have decided we can do those things also. But Jesus said, remember Lot's wife.
Lakini Biblia inasema kumbuka mke wa Lutu.
Hallelujah.
Haleluya.
She was righteous.
Alikuwa mwenye haki, alikuwa ameokolewa,
She was saved. But she was also disobedient.
lakini pia alikuwa hajatii.
She was looking back to Sodom,
Alikuwa anatazama nyuma kule Sodomu, kwa ambayo inaonyesha kama dunia hii.
which is a type of this world. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Saints of God, you want to be saved?
Watakatifu wa Mungu, mnataka kuokolewa?
You want to escape the judgment of God?
Unataka kuepuka hukumu ya Mungu?
Let's keep our eyes on Jesus Christ.
Wacha tutazame Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Ask yourself. Ask yourself.
Wewe jiulize mwenyewe,
If you're thinking about or you're doing something,
kama unafanya mambo fulani, mbona ninafikiria kuhusu hii?
why am I thinking about this? Why am I doing this?
Mbona ninafanya haya?
Am I trying to be righteous in God's sight?
Je, Ninajifanya kuwa haki?
Am I trying to live a holy life?
Je, ninajaribu kuishi maisha matakatifu?
Am I trying to be more godly?
Ninajifanya kuwa muungu sana?
Or am I trying to be more like the world?
Ama ninajaribu kuwa zaidi kama dunia?
Remember Lot's.
Wewe kumbuka
Remember Lot's wife.
mke wa Lutu.
God bless you.
Mungu awabariki.